Nani amjui Zakayo kwenye Biblia? Yule mtu mfupi. Lakini ngoja nisikilize, huyu mtu ukisoma vizuri mstari huu unapata picha ya Zakayo. Unaacha tu kufikiria ufupi wake, unaangalia vitu vingine zaidi ya ufupi wake. Jamaa alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Unaachana na ufupi wake, unagundua jamaa alikuwa na hela. Lakini licha ya ukuu na utajiri wake, mstari wa 3 tunaambiwa alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Tatizo likawa ni mfupi. Baadaye anaona lazima kieleweke, anaondoka anakwenda kupanda juu ya mti. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo akafanya haraka, akamkaribisha kwa furaha. Lakini ngoja nikwambie, sio watu wote walifurahi, hapana. Yaani wewe una raha zako, rais naamini Yesu amekuja maishani mwako, wao wanasema ameokoka yule kweli. Yesu unakwenda hivi, huyu Yesu kweli anamjua Zakayo. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho kinanivutia kuhusu Zakayo. Hakushughulika sana na watu wanasema nini. Focus yake ilikuwa ni Yesu Kristo. Na nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. While those against you are wasting their time talking about you, you take that time talking to Jesus, not about them but yourself. Yani pale ambapo watu wanapoteza muda kusema habari zako, wewe kaa na Yesu, usiseme habari zao, sema habari yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Aseme amina, watu wa Bwana.